Yes, kupitia EATV, EA Radio Digital, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Shineda na leo kwenye interview yetu tupo na Miss Bella, mmoja kati ya warembo ambao wanafanya game ya music kutoka kundi la Scorpion Girls. Pia alishawahi kusema na mahusiano na Godzilla, marehemu Godzilla, so RIP to Godzilla. Tuko na shemeji. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Nani poa mzima?
Mia mia.
You good?
I'm good. Kama unavyoniona.
Umekuwa unachafua mitandao ya kijamii kwa hivi sasa. Wiki kama yote umeichafua sana mitandao ya kijamii kutokana na interview zako ambazo unazifanya. Yale unaongea yote huwa una uhakika nayo au ni kwa ajili ya kutafuta labda kiki, uzungumzie uongelee kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi nitatafuta kiki gani? Toka 2006 niko kwenye media. Toka nimetoka Miss Tanzania niko kwenye media. Mimi naongea ukweli, kwani nawaambia uongo? Mimi mtoto wa Kimakonde ndio na shanga, wao wanavaa shanga. Mimi nina viuno vya Kimakonde, wao wana viuno vya Kimakonde. Mimi sifanyi makeup ndio nifanye interview, wao wanaweza. Si lazima wafanye makeup. Naongea ukweli jamani, kama uongo unaenda kawafanyia makeup na hili joto sasa hivi wana na hizo makeup kama ugali. Ehe, ndio.
Kwa maneno nataka kuambiaje sasa watu ambao wanafanya issue za urembo na kufanya makeup na nini? Hawa deserve kufanya makeup, maana ni sehemu tu ya urembo na wewe umekuwa kama hivyo una crush kama hivyo.
Mimi sio kama na crush, nawaambia ukweli. Sasa hivi hali ya hewa joto kali. Fanya zako makeup kama unafanya video au unafanya tangazo, ukimaliza futa, kuwa normal. Wewe kila saa ukienda kwenye interview makeup, ukiona na mjomba wako makeup, ukipika makeup, we jamani hata hiyo ngozi sitachoka. Huo ni ushamba, na ndio maana hata Marekani unaona wasanii wengi wanabandika kucha, wakienda tu kuperform wakimaliza wanatoa. Lakini sisi utaona mwanamke amekaa na kucha yani mwezi mzima. Hata unajisafishaje hata sehemu zako za siri? Si unanuka? Wanaume wanavumilia mengi jamani. Poleni wanaume.
Huogopi wala kutangaza useme unatembea na shanga, mambo ambayo kimaadili Tanzania inakuwa si rahisi mtu kusema unatembea na shanga au kutembea na shanga mtu anakuchukulia mtu wa aina gani?
Kwanza maadili ya Tanzania inapenda shanga, na ndio maana unaona ngoma za asili zote watu wanavaa shanga kiunoni.
Wanaochukuliwa wanavaa shanga wanachukuliwaje kwani?
Ndio mademu expensive duniani. Mimi ni demu Tanzania mzima hamna msichana mzuri kama mimi, nakwambia awe bongo movie, awe bongo flava, awe takataka yote. Hakuna mtu ananiweza mimi. Mimi nakula shanga, mimi sili cheni. Yaani niko vizuri viuno kama hivyo. Mimi Makonde, mbona unielewe? Mimi mtoto wa Kimakonde. Nimefundwa unyago. Umeelewa? Kwa hiyo duniani yani hata nikienda nchi yoyote, hata kwa mfano natolea tu mfano, nimeolewa na mzungu kwa mfano. Mzungu si nimedumisha mila, ameona shanga, si ataona kitu cha ajabu. Kwa hiyo nimedumisha mila. Ila sijamaanisha kwamba nataka kuolewa na mzungu, hapana, hapo tuwekane sawa.
Kwa hiyo unaoongea yote huo unahakika nayo?
Na hakika nao 100%. Hapa imekuwa tu siwezi kuzionyesha shanga kwa sababu mimi najali sana utu wangu, najali maadili, lakini naongea ukweli, shanga navaa. Ningekuwa kwenye ngoma kule nyumbani Mtwara ungeziona hadharani kwa sababu tunavaa shanga na kaniki na miguuni pekupeku, tunacheza ngoma msindimba.
Hongera sana. Sasa hivi nasikia ni mjamzito bila shaka. Unaweza kuweka wazi kuhusu hilo, mimba labda ni ya nani, ujauzito una muda gani sasa hivi?
Mimi sina mimba, hapa kuna mimba? Hapa hamna mimba bwana. Mimba ilikuwepo lakini imeharibika.
Imeharibikaje? Au umetoa? Kuna kuharibika na kutoa.
Chooni. Ilianguka chooni tu, nimeona imeanza kubleed ikatoa hivyo. Nikaenda hospitali nikafresh, lakini sikutoa, nafikiri tu kwa sababu ya waliniambia nakuwa na overdrink. Pombe kali. Kwa hiyo waliniambia nisinywe pombe kali, mimi nikawa napiga pombe kali. Unajua na mimi na baa. Sasa wateja wangu wakija pale mimi nikishawaka, baadaye na mimi nitilie, yani tikila kidogo na mimi nakugonga. Nitilie sio nini, kumbe ile pale ilikuwa inaleta effect na mtoto.
Kwani ulikuwa hujui kama labda mimba na vitu kama hivyo vya alkoholi havipandi, au hakukuwa labda na mshauri wa kushauri hayo mambo kwenda labda hata hospitali kupata ushauri na saa kwa mjamzito na nini?
Yaani nilikuwa nafahamu 100% hilo swala, lakini nakuwa nimewaka, yani nishakunywa zangu labda bia. Kwa hiyo baadaye unajua kwenye hali ya ulevi, eh? Yaani hapa ninavyokuambia hadi pombe nimeacha kwa sababu hiyo tu. Hapa yenyewe yani hapa na ugomvi kabisa na boyfriend wangu, ugomvi mkubwa sana.
Ilikuwa na muda gani ujauzito?
Ilikuwa kubwa kama mitano, sita.
Na aliyekupa ni nani?
Baby wangu.
Nani ndiyo baby? Watu wanajua mimba lazima upewe na baby. Nani?
Anaitwa Ikiwa Time. Nampenda.
Sana.
Yeah. Kani umjui, utamjua.
Okay. Hivi ile ilikuwaje ukaenda kwenye kaburi la Godzilla eti unaomba ruhusa kwamba uwe na mahusiano mapya sijui nini, umeenda umepiga magoti? Ile ilikuwaje?
Mimi kama nimeshakataa pale kwenye interview sasa hivi, sitaki tena kumzungumzia marehemu. Yaani kabisa kabisa, yani sihitaji, sitaki. Yaani fanya mambo yameshapita, yameisha. Umeelewa? Sasa hivi tuongelee vitu vingine kwa sababu Inakuwa kama tuna na, yani na overdo au tunafanya nini, au watu wanaweza kuhisi kwamba Bella basi au anafanya anaenda sehemu anataka wajue uulizwe kuhusu huyu mtu. Kumbe hamna kitu kama hicho. Mimi naomba msiniulize hilo swali kabisa kabisa, nisilitaki kutoka moyoni mwangu. Haki ya Mungu, mimi Mkristo.
Okay, sawa. Lakini yale mawazo uliyatolea wapi?
Mimi ni binadamu na moyo. Yeah.
So labda umejipangaje sasa, labda ulichopanga kufanya kwa Godzilla kwa kumwezi legacy zake, kama alikuwa mtu wako au ni nini?
Mimi kama nilivyosema sipendi tuzungumzie hilo swala. Kama kitu nitafanya chochote au nini mtakiona, ila sipendi mniulize hilo swali wala kuniulizia hicho. Niulizeni vitu vingine, vitu vyangu. Niulizeni vitu vyovyote vingine. Hilo swali sitaki jamani.
Hivi unatumiaga kinga unapokuwa kwenye swala la zima la tendo?
Mimi kwa mpenzi wangu kusema kweli lazima tupime. Kwa hiyo kama mtu umeshapima naye kinga ya nini? Mimi hata ukienda Instagram page yangu kushuka kule chini utaona mpaka tarehe niliyopima na vipimo vipya nimeviweka pale. Mimi sina ukimwi na vipimo ninavyo. Nenda kwenye Instagram ya Miss Bella utaona pale.
Unapima baada ya muda gani?
Mimi napima mudi ikija.
Kwa mudi yako inapokuja unapima.
Sasa nitapima, saa nyingine unaweza ukapima kwa majibu ya mtu mwingine. Kwa hiyo mimi mpaka mudi yangu ije ndo napima. Hivi hivi sipimi.
Mpenzi wako naye unaendelea kwenye vipimo au?
Nishapima naye mpenzi wangu huyu mpya, nimeshapima naye ndio maana umeona tumefanya curve curve. Dry skin water.
Ulishai kufumania au kufumaniwa kwenye mahusiano yako? Na ilikuwaje?
Nimeshafumaniwa hata mara 75 inafika toka nizaliwe.
Umefumaniwa?
Mara 75 hata 80 imefika bwana. Mimi si makonde kama ninavyokuambia mwanaume abanduki mpaka mimi mwenyewe ndo niamue. Mimi nishafumaniwa mara 75 hata mara 80. Nishafumaniwa, nishapigika mimi kishenzi.
Hiyo mara 75 ni wanaume tofauti au mwanamume mmoja au kwenye messages au ni live live kabisa?
Nishakwambia wewe jua mara 75 mpaka 80. Nakwambia kwa siku mimi ninatongozwa na wanaume 50, 150 kwenye ukienda DM zangu hapa, lakini nachagua kuwa naye, lakini nishafumaniwa mara 80 au 75. Hiyo ni kweli.
Unachagua vipi kuwa naye wakati unasema una boyfriend tayari?
Sasa kuna sometime una break up na mtu wako na unataka ugwadue. Mimi lazima nigwadue, mimi kibinti bado. Mimi msichana. Mgwaduo lazima.
Miaka mingapi?
Miaka yangu inahusu nini?
Unasema bado msichana ndio bado una miaka mingapi?
Mimi ni msichana, hata miaka 32 sijafika, bado ni msichana. Miaka 32 sijakanyaga.
Kwa hiyo mpenzi wako anapozingua unatafuta wengine wa kugwadua.
Lazima, kwa sababu mimi anavyonizingua yeye anaenda kugwadua sehemu na mimi lazima nigwadue. Tukigwaduana ngwadua mgwadua ngwe 2 jumlisha 2 40.
So labda vigezo vya mwanaume ili akupate tunaangalia nini? Au ni vigezo gani?
Mimi mwanaume yote ni mudi tu. Unajua mapenzi ni mudi eh? Unaweza kusema nataka mwanaume mweupe, sio nini, ghafla kutoka mwanaume mweusi ukadata. Yaani mtu anayekwambia si mimi nataka mwanaume awe hivi, si yaani wewe demu muongo, tena achana naye. Mapenzi yanakuja automatic, asikudanganye mtu. Unaweza kusema umtaki mtu mnene lakini ukajikuta tu umefall in love na mtu mnene. Kwa hiyo mimi kwangu hakuna kigezo. Sema feeling zangu zinavyonituma ndio namtakaga mwanaume feeling. Mimi natumia feeling, situmii vigezo.
Ila kama unampenda mwanaume unaweza kumtongoza mwenye binafsi, sio lazima mpaka kuanze yeye.
Siwezi kutongoza mimi makonde, mimi nashanga nitongoze na mtoto mzuri. Pua kama yote. Wewe mimi natongozwa, mimi nadangwa. Naomba unielewe.
Kutongoza uwezi hata kama mwanaume umemkubali yani.
Siwezi, nitajaribu mbinu zangu tu ili naye anielewe. Kwanza lazima adate na mimi akiniona. Mimi mkali. Of course, hamna bongo movie, hamna bongo flavor, hamna nani mzuri zaidi yangu. Tanzania nzima hamna miss wote zaidi yangu. Yaani mimi ni Miss Ruvuma nisiyochuja.
Hapo hapo kwenye umisi ulishiriki Miss Tanzania 2006 ila kina Wema. Ila wenzako unakuwa wamefanya maendeleo, wako juu, wako kwenye stati, ila we kama umekuwa uko chini, labda nini ambayo inasababisha hii?
Sasa aliyofanya maendeleo nani zaidi yangu katika hao mamisi wa mwaka huo?
Wema Sepetu si mtu mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania.
Kuwa mtu mkubwa kitu gani? Ana kitu gani? Mimi na nyumba, mimi na biashara zangu. Wa vipi? Watu tunafanya mambo low key.
Nyumba una hati au ile gari unasema unalo unafungua au
Waulize jana kuna media ilikuja nyumbani, imetoka hapa ofisini kwenu. Waulize kama hawajaja nyumbani kwangu. Alafu waulize je, nyumba ya Miss Bella ikoje? Alafu watakwambia kama mbaya au nzuri. Alafu wasaminishe nyumba shilingi ngapi? Alafu mjini hatuongeongei, tunaonekana kama hatuna akili timamu, kumbe watu tuko kichwani tuko poa. Mimi hakuna misi wote alionizidi maendeleo, wote ni mwazidi wote, wote wote wa mwaka wangu mimi. Hakuna misi alionizidi maendeleo.
wana nyumba.
Of course nyumba ni kitu kubwa.
Nyumba ni kitu kidogo. Gari na nyumba bora nini?
Mimi au unauliza mashabiki?
Na nauliza wao mashabiki, gari na nyumba bora nini?
Wewe unasema gari.
Hana akili.
Unasema nyumba.
Mimi nishawahi kuangua gari na nikanyang'anywa, lakini sasa hivi na nyumba mbili na nyingine site naanza mpya ya tatu.
Ni wewe mwenyewe ndo unajenga huku na madanga nyuma anasaidia kukupa mlungula kidogo, wewe ndo sababisha hiyo mijengo.
Hiyo utajua wewe. Mimi sijui.
Nguvu zako binafsi au nguvu za kusaidia?
Yaje utajua. Mimi lazima ni dango, mimi mzuri. Kwani mwanaume akinionga mimi nitakataa? Hata bwanangu ndani akinipiga, lakini nimerudi ndani labda na milioni 30, milioni 20, nikipigwa ngumi, nikivimba wiki moja hela yangu nao nimekosa nini? Na mlilia nisamee mume wangu akinipiga, nisamee bwanangu, lakini na hela ya kutosha mimi na mimi najali nini?
Plani zako za muziki mwaka 2020, 2020 na kundi lako la Scorpion Girls zimekaaje, zinaendaje? Unarudi tena kwenye game au Scorpion Girls ndio imekufa?
Scorpion Girls kwa, yani sasa hivi siwezi kufanya kazi na kundi. Mimi nafanya kama mimi, nakuja na nyimbo yangu mpya. Nimefanya featuring Ikiwa Time na audio tayari, sasa hivi nipo kwenye kushoot video. Kwa hiyo mashabiki zangu wakae mkao wa kula. Toto la Kimakonde linarudi tena. Miss Bella is back. Yeah.
So unawapromise nini sa mashabiki zako na wafuataji wa kazi zako wa Miss Bella baby baby?
Mimi ninachowaambia mashabiki zangu wasubiri kazi yangu, pia ninachoamini kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kuwekwa kwa kazi yangu naiamini ni kubwa, na ndio maana sijakurupuka. Utaliona dude linakuja, dude la nguvu.
Bane basi sawa. Bane kama kaa, I hope umeenjoy. Sisi tushamaliza interview yetu na Miss Bella. So kwa exclusive nyingine zaidi na zaidi, wewe endelea kulike na kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza na usipitwe na matukio yetu tu pale ambapo yanapandishwa. Pia usahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv, kupitia Twitter @EastAfricatv, /facebook.com @EATV. I'm out yo.